Uchaguzi huu. Uongo kweli? Tuliporomoka 100% kutoka mwaka 2015. Tuliporomoka kisiasa. Huwezi kupigania jihadi ya nchi ya siasa ukajitoa kwenye uchaguzi, ni kufeli kisiasa. Hata kama una mtu mmoja, shiriki uchaguzi, utapata haki yako. Sawa sawa. Tukarudi nyuma, tukarejewa uchaguzi, eti tukaweka maruhani, au sio? Katikati ya mkono. Sababu ndiyo kwamba profesa ni adui wa chama hichi. Profesa alijitoa, nasema hiyo, baada ya kwenda kuchukuliwa Lowassa aje agombanie, ikawa kuna Ukawa. Profesa akasema siwezi, huyu ni mhujumu wa uchumi, leo nimpishe mimi awe rais wa Tanzania, mimi situkubali. Akaandika profesa barua kwa mujibu wa kanuni na katiba. Barua ile lazima isainiwe na kamati kuu au kamati ya utendaji ya chama, isainiwe na baraza kuu ili ridhaa itoke. Profesa akae upande. Kiongozi mmoja mahiri ambaye sasa hivi ana mitandao anatambaa sana, akaichana barua hiyo. Wakaanzisha mgogoro baina ya Maalim Seif na Profesa Ibrahim Haruna Lipumba kuanzia mwaka 2016-17. Wakapeleka chama mahakamani wote watu wawili. Profesa Lipumba anasema ni mwenyekiti, Maalim Seif anasema huyu si mwenyekiti kwa mujibu wa katiba na kanuni. Kifungu 117 kilipokwenda Mahakama Kuu Dar es Salaam, ameshinda profesa kwa kupitia kifungu hicho 117. Kikisomwa hapa mtapata faida nyote. Akawa profesa ni mwenyekiti halali wa chama cha wananchi CUF. Sawa sawa. Maneno mengi ya kejeli yalisemwa kukihujumu chama cha wananchi CUF. Sio kweli. Haya tunaeleza ndio usahihi wa chama. Kumbukeni Wazanzibari, mti uliokuwa una matunda unafanya nini? CUF ndio chama chetu, sio ACT.